Hivi unafahamu kuwa akili yako inaweza kukusaidia na wakati huo huo inaweza ikakuletea madhara pia? Unafahamu? Yaani kwamba suluhisho na tatizo vyote ni sehemu ya akili yako. Kwa hiyo wewe ndio mchaguzi au wewe ndio mwongozaji. Ina maana wewe ndio unayetoa mwongozo sasa. Unataka akili yako iwe kitu gani au ichague kitu gani kati ya hivi viwili. Sasa leo hii nitakushirikisha mambo matatu ambayo yatakufanya wewe uwe na akili ambayo inakusaidia nyakati zote. Hey, we are back Success Path Network, Each One Teach One. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Leo hii nataka tuongelee akili, haswa kwenye mambo matatu ambayo yanaweza yakakufanya ukawa na akili ambayo inaweza ikakusaidia zaidi, kwa sababu lengo kubwa la akili nafikiri ni kumsaidia mwanadamu aweze kukamilisha majukumu yake, aweze kutimiza na kufika safari yake akiwa salama kabisa. Safari gani? Lakini ni safari ambayo kukufikisha unapotakiwa kwenda na sio sehemu nyingine. Sawa sawa. Sasa lakini akili hii kama ikiwa mbovu au ikiwa ya ovyo ovyo au ikakosa muongozaji mzuri, ikakosa mwongozo mzuri, ina maana yenyewe ni rahisi sana inaweza ikakuongoza pengine popote pale. Nataka nikugusie jambo hili mapema kabisa kabla sijaanza kwamba mwanadamu jinsi alivyoumbwa, ikiwa atakosa mwongozo mzuri, basi akili yake itachagua kile kitu kilicho rahisi zaidi. Yes. Yaani kwamba usipopewa mwongozo wa kwamba unatakiwa uwe hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, basi yenyewe itapita na vile vitu vyepesi virahisi, yani mteremko, yani kitonga, si ndio? Hivyo tu yani. Kwa mwisho wa siku unakuja kuwa na matokeo mabaya kabisa mwishoni, na majuto ni makubwa zaidi, kwa sababu inabaki laiti kama ningejua, laiti kama ningefanya hivi na muda nilikuwa nao, lakini sasa nao. Ndio maana somo hili linakuja mapema kabisa. Sasa katika mambo matatu ambayo naenda kushare leo hii, jambo la kwanza kabisa, hakikisha kwamba unaamini siku zote kwamba juhudi zako zozote zile ziwe ndogo ambavyo zinaweza kuwa, unaamini kwamba juhudi zako zitazaa matunda. Yaani kataa kabisa kuwa na ile imani ya kushindwa, kwamba najua mambo wakati mwingine yanaweza yakawa magumu kiasi kwamba hauoni mwanga, hauoni kama kuna possibility kuwezekana kwa lolote, unaona kabisa kwamba labda mimi ndo nimeshaisha tayari, labda no. Naomba ujenge imani thabiti, imani fulani yenye nguvu sana kwamba juhudi zangu mimi zozote zile nilizozifanya na ambazo naendelea kuzifanya zitazaa matunda. Na niamini mimi kwamba kama kweli juhudi hizo zipo, basi lazima zitazaa matunda. Kwa kikubwa ni kwamba jenga imani hiyo, lakini ukiwa unafanya juhudi hizo, sio unasema tu juhudi zangu na hakuna juhudi zozote, na maana itakuwa ni kama kutwanga maji kwenye kinu, si ndio? Kwa hiyo juhudi ziwepo, alafu uzisimamie, alafu wakati huo huo unaamini kabisa kwamba juhudi zangu mimi zitazaa matunda. Na nakwambia ukweli kwamba siku moja zitazaa matunda. Sawa. Kitu kingine, tafadhali jitahidi sana kuwa mwepesi kujifunza ujuzi mpya. Sisi ni binadamu, ni viumbe wa kujifunza, tunajifunza vitu vingi sana kila siku. Ukiangalia ukuaji wa mwanadamu tangu anazaliwa, hata yani katika ukuaji wote mpaka anakwenda anakuwa mtoto pale, kijana, mtu mzima pale juu pale, utagundua yani humu katikati kote kuna mambo mengi sana, ni elimu, ni elimu, ni elimu, ni elimu. Kwa sababu unaanza kufundishwa hata kuongea, utafundishwa aidha kwa kuambiwa au kwa kuwaona, sawa sawa. Lakini vitu vingine vingi sana, kula utafundishwa aidha kwa kuambiwa, kwa kuona au kwa kuoneshwa. Vitu vingine kuvaa, kufanya, sijui kushika, kujua vitu, kuita vitu, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu anaitwaje, nini, kila kitu kingine kingine, elimu, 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 sawa. Sasa kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukawa na akili yenye kukusaidia zaidi ni kuwa mwepesi wewe mwenyewe kujifunza ujuzi mpya. Ujuzi, ujuzi, ujuzi. Na urudia mara nyingi kwa sababu ni huu huu ujuzi ambao mara zote ukishakuwa nao na ukaumaster vizuri, ukauweza vizuri, basi ni rahisi sana kuutafsiri au kuudefine au kuugeuza kuwa kipato kipya. Ujuzi wowote unaweza ukaugeuza ukawa yani sehemu ya ajira yako fulani ambayo inakuletea wewe kipato. Sawa sawa. Kwa hiyo mara zote jifunze ujuzi mpya. Najua pale ambapo tunakwama au tunakutana na mambo magumu, ndio chanzo labda cha watu wengi wengine wanaishia tu kwamba da basi bana mimi tena basi tena hii issue. Jambo likiwa gumu lolote lile, komaa. Hasa hasa weka maswali sana, jiulize kwa nini nimefeli, kwa nini nimeanguka, kwa nini hapa pamekuwa hivi. Ikiwa hivyo tayari, anza kujifunza namna gani naweza nikarekebisha. Kuna kitu nilikuwa sikijui, ujuzi mpya. Anza kujifunza kitu hicho kipya, ni ujuzi mpya huo tayari. Ukiujua leo hii na kupitia stori yako ya kufeli pale nyuma, ina maana wewe utakuja kuwa mwalimu mzuri sana kwa wengine ambao watakuwa wanahitaji kuingia kwenye ujuzi huo au kujua kitu hicho, alafu wewe tayari umeshafeli tayari, ukajifunza, Sasa hivi unapatia, you know everything about that way. Kwa hiyo unaweza ukawaelekeza watu wengi vitu vingi zaidi kuhusiana na hilo, sawa? So hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu ambalo linaweza likakufanya ukawa na akili yenye kukusaidia zaidi, siku zote hakikisha unachukulia kufeli kama sehemu tu ya kujifunza na sio kinyume chake. Yaani na sio kwamba yani kuanguka au kufeli kwamba sasa ndio tayari. Yaani utakapoanguka, yani chukulia kwamba ni darasa, ni sehemu tu ya kujifunza. Na kueleza ukweli ni mentality tu. Ukichange tu mentality, yani mambo yanaanza kuwa tofauti. Kwa sababu tunapotofautiana sana na watu wengine ni kwamba kwa nini yule amefeli ameweza kuinuka anaenda vizuri? Kwa nini yule alifeli akapotea moja kwa moja ameenda nayo matatizo yamempeleka huko huko? Ni kwa sababu yani fikra, mitazamo, unaona, na maono na kila kitu kinavyoenda. Kwa hiyo mtu yule alipopitia ile tatizo la kwanza, yeye yani akaona yani basi tena yeye, na ukishasema basi ndio inakuwa basi tena. You see? Lakini wewe mwenyewe ukikataa, ukisema kwamba hapana, mimi hapa hapana, hii kuna issue tu haijakaa sawa sehemu, ukaamua kujifunza, ukachukulia kwamba kuanguka huku kwangu hii ni sehemu ya kujifunza, hili ni darasa, ina maana na kweli itakuwa darasa. Kipo utakachojifunza, kipo utakachorekebisha, na ninakwambia ukweli utarekebisha vizuri sana ili utakapokuja kufanya sasa wakati mwingine tena, ina maana mambo yatakuwa mazuri sana sana sana. So nimekupa mambo matatu ambayo ni mafupi kabisa, ni unaweza ukashika, unaweza ukaelewa, ukiandika sehemu itakuwa vizuri zaidi, lakini kikubwa zaidi natamani, nataka, napenda uyafanyie kazi ili uweze kuona matokeo. Nimesema akili inaweza ikawa upande wako au ikawa upande mwingine. Ina maana inaweza ikawa yenye kukusaidia au yenye kukuangamiza. Lakini mambo haya matatu niamini mimi kwamba ukiyapitia vizuri kabisa utajenga akili ambayo itakuwa inakusaidia nyakati zote. La kwanza nimekwambia amini kwamba juhudi zako zozote zile zitazaa matunda. Na la pili nimekwambia ni muhimu sana kuwa tayari kujenga ujuzi mpya wakati wowote ule kwenye maisha yako. Na la tatu ni kuamini kwamba kuanguka au kufeli ni sehemu tu ya kujifunza, ambapo unatakiwa upate kitu kipya uendelee na safari. So niambie, katika hayo matatu lipi jepesi kwako wewe? Au katika hayo matatu kuna lipi lingine unalijua tunaweza tukaongezea likawa la tatu, la nne, la tano, la sita, mpaka 10, mpaka 100? Tuendelee kufundishana hapo chini kwenye comments. Tunasema each one teach one. So till next time, endelea kuwa na sisi kwa sababu kuna vingi vizuri vinaendelea kuwepo hapa.